Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, sakata la beki wa klabu ya soka ya Simba Yusuf Mlipili linaendelea kutengeneza vichwa vya habari kwenye sehemu mbalimbali za vyombo vya habari pamoja na magazeti, lakini taarifa ambazo zimeanza kusambaa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuhitaji saini yake kwa ajili ya kuboresha eneo lao la ulinzi hasa msimu unaokuja. Ukitizama nafasi ya Yusuf Mlipili ndani ya kikosi cha Simba msimu huu imekuwa ni ya changamoto sana, na ameweza kukosa nafasi ya kuitumikia klabu yake hii ambayo iliweza kumsaini akitokea Toto Africans ya pale Mwanza takriban misimu mitatu iliyopita, na alionekana msimu wake wa kwanza kuanza kucheza vizuri ndani ya Simba, lakini hivi sasa ameweza kupoteza nafasi na uongozi wa Yanga unatajwa kutaka kusaka mrithi wa nahodha wao wa zamani Kevin Patrick Yondan ambaye anaonekana kidogo umri umekwenda, lakini pia nafasi yake ya kucheza misimu pengine miwili ama mitatu inayokuja inaweza ikawa ni ya changamoto ndani ya Yanga. Na mwalimu wa Yanga Luc Eymael amekuwa apendezwi sana na tabia za Kevin Patrick Yondan, hasa uvivu na kutohudhuria sana mazoezi, kitu ambacho kinampelekea kuweza kutafuta mbadala wa nyota ambaye atakuja kukava nafasi ya Kevin Patrick Yondan, kitu ambacho pia kinaweza kumpa nafasi Yusuf Mlipili kuweza kutoka ndani ya Simba na kuelekea klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Na inatajwa kwamba mwalimu Luc Eymael amemtizama sana Yusuf Mlipili na kuona anaweza akaja kuwa msaada ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na ukitizama pia mwalimu Luc Eymael aliwahi kuweza kurecommend baadhi ya nyota ambao pengine angehisi wangekuja kumpa nafasi yeye ya kuwa na options nyingi hasa eneo la ulinzi. Aliwahi kuulizwa swala la Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kipindi kile Nondo alishasemekana kwenda Simba na japo dili liliweza kuja kuharibika hapo baadaye. Kwa hiyo changamoto ambayo inamkuta Yusuf Mlipili sasa hivi ndani ya Simba kuweza kupoteza nafasi ya kucheza moja kwa moja, lakini pia kuna mambo ya kinidhamu ambayo Senzo Mazingisa aliwahi kuyazungumza na mambo mengine ambayo yanapelekea Yusuf Mlipili kuweza kukaa benchi katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine mkataba wake jinsi ambavyo unaweza kumalizika, kama tunavyojua mwishoni mwa msimu huu mkataba wa Yusuf Mlipili utaweza kumalizika ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo atakuwa na maamuzi, kama Simba wataamua kumuongeza mkataba basi anaweza kusalia ndani ya klabu hiyo, na viongozi wa Simba walimuomba mwalimu Sven Vanderbroeck aweze kumpa nafasi ya kucheza kwenye mechi kadha ambazo zimebaki za ligi kuu soka Tanzania bara, ili waweze kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuamua kama watamuongeza mkataba ama wataweza kumuondoa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na aweze kutimkia kwa mahasimu zao Dar es Salaam Young Africans ambao wanaonekana kuwa na rekodi nzuri ya kuchukua nyota kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Nyota wengi ambao wanatoka Simba wakienda Yanga wanaonekana kufanya vizuri sana, kitu ambacho kinaweza kuwapa motivation ya kumchukua Yusuf Mlipili ambaye anaonekana si lolote si chochote ndani ya Simba. Hebu nipe mawazo yako wewe, ungependa Yusuf atimkie Yanga ama aendelee kubaki ndani ya kikosi cha Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.